E bwana, mambo vipi mdau wa afya? Karibu sana katika makala ya afya na chakula. Na leo nimekuletea makala nzuri sana, makala ambayo imekuwa gumzo sana katika jamii yanayohusu punyeto au masturbation. Mimi naitwa Dilunga na muandaaji wa makala hii ni Dr. Boaz Mkumbo MD. Kumekuwa na sitofahamu juu ya madhara ya kupiga punyeto au masturbation kwa wanaume na wanawake, na nimekuwa nikiulizwa sana maswali juu ya jambo hili. Basi leo nimekuletea somo zuri juu ya madhara ya kupiga punyeto kwa mwanaume na mwanamke. Kwanza tufahamu kuwa punyeto haisababishi maumbile ya mwanaume kupungua hata kidogo. Punyeto ni njia mojawapo mwanaume au mwanamke anaamua kujitimizia haja ya kukata hisia za mapenzi bila kuwa na mwenza wake. Zoezi hili hufanyika kwa kusisimua maumbile ya kike au kiume kwa kutumia vitu ambavyo haviruhusiwi kutumika katika tendo hilo na sehemu hizo. Yafuatayo ni madhara ya punyeto kwa mwanaume na mwanamke. Jambo la kwanza, punyeto inafanya unachukia mwanamke kwa upande wa mwanaume na unamchukia mwanaume kwa upande wa mwanamke. Unaona kama suluhisho la hisia zako unalo, bila kufahamu ya kwamba hata kama ukifika kileleni haitakuwa sawa na ukifika kileleni ukiwa na mwenza wako amekukumbatia na ukiwa unasisimka. E bwana, acha kupiga punyeto wewe. Jambo la pili, kwa sababu suluhisho unalo, basi ukipata haja ya tendo la ndoa ni rahisi sana kuamua kujiridhisha. Hiyo hali huleta uraibu, yani addiction, kiasi kwamba hata kwenye ndoa unakuta wengine wanafanya hilo jambo. Jambo la tatu, ule msuguano mkali unaotokea ili mwanaume usisimke haufanani na mazingira laini ya mwanamke yanayomsisimua mwanaume. Hivyo aliyeathirika na punyeto akikutana na mwanamke itakuwa ni dakika 2 mpaka 3 chali, yani jambo hamna, ule utelezi unamchanganya kabisa. Hivyo punyeto inaleta kukojoa kwa haraka. Jambo la nne, yale majuto ya mwanaume ya kukojoa haraka humtoa mwanaume huyo uwepo wake kwa sababu ya kuwaza kushindwa, na hisia huenda zikakata kabisa baada ya kutawaliwa na hofu. Jambo la tano, mwanamke aliyeathirika na punyeto, wengi wanapenda kufanyiwa punyeto hata kwenye ndoa. Ni kwa sababu amezoea kujichua, hawezi kusikia raha ya mapenzi akiwa na mwanaume, na matokeo yake anasikia raha akiwa anachezewa kwa sababu ameathirika na uraibu wa punyeto. Tafiti zinaonesha kwamba ili asikie raha katika tendo la ndoa na mwanaume, basi tendo hilo liende sambamba na kuchezewa kama alivyozoea, na endapo mwanaume huyo asipofanya hivyo, basi yeye atafanya, yani atajichezea mwenyewe. Mwanamke aliyeathirika na punyeto kumridhisha ni kazi sana, kwa sababu anakuwa anataka upitie pale ambapo anapojishikaga ndiyo apate raha. Hivyo mpaka mzoeane akwambie. E bwana, mkizoeana anakwambia ili na yeye aweze kuenjoy. Malalamiko haya ni ya wengi sana, hivyo jitahidi kukwepa punyeto. Mtunzie mwili wako Mr. Right na Mrs. Right, na Mungu ndiyo anapenda hivyo. Nadhani tumeelewana hapo, wadau wangu wa afya. Jambo la sita, punyeto haipunguzi maumbile ya mwanaume kwa sababu haiendi kuathiri homoni zake. Tena tafiti zingine zinaonesha kitendo hicho kinaweza kuongeza ukubwa wa maumbile.
ila usijichue mpaka ukojoe. Nina imani umejifunza vya kutosha katika somo letu la leo. Ili ujifunze zaidi kuhusu tiba za magonjwa mbalimbali ya lishe kama vile kitambi na uzito mkubwa, kisukari, mvurugiko wa homoni na ugumba, magonjwa ya moyo na shinikizo la damu na kadhalika. Tembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ni www.nsamboshop.co.tz. Instagram na Facebook ni Nsambo Healthcare na Sayansi ya Mapishi. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kulike, kucomment na kushare ukurasa wetu wa YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Na tupigie simu namba 0767 030 160 au 0787 999 994. Ulikuwa nami msomaji wako Dilunga.